Yeye ndio furaha yake tu uteswe. Parce que pepo yana yeye iko naishi ni esprit impur. Voilà pourquoi Paul wakati anaona bara Yesu alimuita shetani. Kwa sababu mtu yeyote mwenye kutumikisha kichawi, maji ni shetani mwenye kuishi. Mnauzika? Kazi ya batu ni kusumbua maisha batu. Nimeambia kweli. Kuko magonjwa ingine, shida na mateso yenye kupata batu. Iwe bumaskini bungine ni kulogwa. Beko banaloka kuanzia akili yako kwanza. Banaloka kwa akili kwanza, usikawazake vitu vingine vidogo, akili yako iko limite. Bana kutumia mkoshi mwa fulani, kila fasi utaenda wewe utakuwa na katali wako tu. Unafaa demande yako haionekani. Maana baba pepo wanapiga yako banaitupa na pembeni. Beko wanawazia beko banatia kumbe yako ishatupwa. Ule pepo alikia kuchomola tu yako tu. Anaenda tupa kule. Munaenda watu 10 kufanya demande ya benzako bote inapita yako tu. Mkumi wetu kenda inapita we moja. Ndio unashindwa. Munaenda ku classe mnasoma masomo benzako bote wanapata mweze mweweye. Amen amen. Kila kitu afu unajikuta paka kila siku paka mweweye tu. Batu bote wanafanyikiwa paka weye tu. Ifo utambue. Muko vitu vingine ni esprit impur. Kila neno utasema yako itakuwa na mashetani. Bwana asifiwe. Nishasema. Sasa mapepo iko mbaya. Na ndugu yangu ni kitu kibaya sana, ifo kupambana nayo. Tunapaswa kupambana nayo kwa jina la Yesu, itatushindwa. Haiwezi kutuweza, haiwezi kutushinda. Kazi Yesu alikia kufanya na bamitume ni kusaidia bale batu wenye kusumbuliwa na mashetani. Kwa sababu gani? Na mwe kama mko pale tanke ba Kristo, mko pale juu ya kusaidia bale batu wenye kusumbuliwa na nini? Na mapepo. Na pepo kwanza ipendake maneno ya Mungu kawaida. Uko vitu vingine Mtume Paulo anasema hivi, kama habari njema yetu imefichwa, imefichwa kwa wale wenye kupotea. Ndani yao Mungu wa dunia inapofusha mafikiri yao. Donc shetani yuko na capacité ya kukontrole nafsi yako. Shetani niko nasema yeye kwa tu vide, bale bachawi bale. Banaweza jua sema huyu mtu akiendelea muibi atasaidika. Banakupa mchoko, msingizi, kutokuelewa. Ile yote ni pepo. Parce que maji bo banakuwaka natumikia maano mashiko. Ano mkiswahili tutasema nini?
Majimele mbalimbali unasema
Soit mabagi,
ndio.
mashenete, si ndio vile? Haina vile lakini.
Ndio vile tu.
Niko nauliza maano.
Ndio anu hatujui.
Ndio vile. Sasa utaweza kuona beko na vitu fulani abionekana, anaweza kuwa na kitu kimoja balimpatia kule kugiza. Sasa banamuonesha materme ya kuemployer. Ukipenda kusumbua mtu mkitu fulani, uwaze tu ile neno, kisha uguse hii ano afu seme hii terme. Amen amen. Neno ya kwanza akisikia sema ulipata kazi. Uone? Uone mkwenda na kuraje kwa Muyomba sema Muyomba anapata kazi. Ha? Napata kazi oncle. Neno ya kwanza atakwambia ile kazi haitaendelea. Unashangaa mtu furaha bwingi ulikuwa unaenda nayo afu unaambiwa tu kusema ile kazi atafaje? Ya, kazi gani ile? Ile ndio kazi. So hata atakwambia alama ile kazi gani ile? Ile ndio kazi ya kufurahia na kufurahia ile ndio kazi ile. Sha. Ile ni kazi ni nini? Anza kukudekuraje. Mwingi akukudekuraje, si wazika bitabamba. Bila anaanza kupinga pale. Yaza pinga, si wazika bitafaje? Bitabamba. Aisha loka kwanza paka pale. Kisha sasa anakamata ile maneno anaitia moro yake kwa hii kazi. Bi fulani hawezi kutumika. Ni kazi hawezi pata. Yeye anakuwa anapata kupata kazi huyu. Yeye atatumika. Akienda kubatu, unaona pronounce paka bile iko tu contre mafanikio yako. Na unaenda kushangaa ile kazi unafanya je? Unaikosa. Alikuwa yuko anakuambia kwa macho kweupe, meyeko anatumikia vitu vyenye havionekana. Ndio c'est pourquoi Mkristo hapashi kuwa mtu wa kulokwa vya kweli. Tutafute kwa Mkristo. Est-ce kama nzuri? Jamais mu maisha ya Kikristo Mkristo kulokwa, no kulokwa Mkristo.
Kama mtu uko na logwa au ya kuwaka Mkristo na uyanzaka. Mkristo hapashi kuogopa mulozi aki tu na mbele ya Mungu. Mkristo hapashi kuogopa mchawi, mufumu. Mkristo paske sie ndio walitupatia mamlaka ya kudeloger bibe. Sasa unaanza biogopa je? Amen, amen.
Amen.
Muganga aogopaki malali paske eko na maprévention yote, eko na maga, eko na ibi magonjwa ikikwea namna gani atajiprotéger, anajivacciner kwanza, anayo atatunza kila malali. Sasa mganga kama anamleta malali, anaacha hospitali. Sasa ni mganga tena kweli? Sasa wewe njo maandiko na mishuhudia kusema mlipewa mamlaka kwa nyanga nyoka na nge na uwezo wote wa yule adui. Me unakuwa nakimbia puissance impure. Bandugu yangu, ni vitu vya kulia sana. Mu maisha ya Kikristo, Mkristo ni mtu wa kuogopesha. Yaani anapaswa kutisha batu bote wende kuishi na mapuissance ya mubaya. Oh, bi fulani yangu ni mlozi. Ah. Ma. Ata. Huko bulozi huko unatutesa sana. Ndiyo bunamitesa wakati mlikuwa mnajua maneno ya naye ya baba. Lakini saa hii uko unajifunza maneno ya Mungu, uko unaenda kufunguliwa kwa ile mapuissance yote bali connecter.
Amen.
Kama tu ukiamini kusema hakuna puissance Mkristo anapaswa kukimbia maisha hii dunia. Amen, amen. Hatupashi kuishi tuko naishi tuko na baogopa. Bo ndio wanapasha kuhangaika juu yetu. Bateswe, bataabike juu yetu sie, bakose amani. Hapana tukose makuta, tukose na uwezo wa kutuprotéger na don ya esprit ni ya bure. Biblia inasema Roho Mtakatifu ni zawadi, mtu akiamini banamupa ya bure. Yabo ni paka usacrifier batu. Sasa nabi ya bure unashinda kupokea. Sasa atakwambia usacrifier batu, utakuwa tayari? Amen, amen. Sikia kile kitabu cha Marko chapitre.